Jaa neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Jaa neno la Mungu kwa wingi. Yaani jaa neno. Tabia za asi haziwezi kuondoka kama hujajaa neno. Neno la Mungu lijae, lifunike ndani. Napozungumzia neno, yaani wewe soma Biblia, penda mafundisho ya neno la Mungu, jifunze neno la Mungu. Alafu kisha jifunza kwa neno la Mungu, omba kwa bidii, omba kwa nguvu zote, mtafute Mungu. Na watu wanaoa wanahangaika siku hizi za mwisho, kesho ameenda kuchukua chupa cha nabii, chupa wapi? Kesho kitambaa, kesho picha. Yaani mimi hata nikupatia picha, nikupatia kitambaa, kama hujaamua kuacha sehemu tabia zile, huwezi kusaidika chochote. Umeelewa? Utabandika picha yangu hapo na wachawi watakuloga kama kawaida. Sasa watu huwa wanawadanganya, wanaacha kusema ukweli, wanakupa picha kitambaa, maana wanajua washirika watahama. Watu wengi hawataki ukweli, wanataka wadanganywe uongo. Sasa mimi sitakuambia uongo, kiukweli kabisa nakwambia uwazi. Ukitaka shetani asikuweze tena, acha tabia za asili, na ukiacha tabia za dunia hii, nataka nikwambie ndani yako atajaa Roho wa Mungu. Akijaa Roho wa Mungu utakuwa na upako, na ukiwa na upako kila unachotaka kitakuja juu yako. Nasema na watu hapo, neno la Mungu ni tosha na kufundisha leo. Kama una machupa chupa nenda katupe, nakupa Yesu na unamuona, si muda mrefu unamuona, lakini ukitoka hapa jaa Roho Mtakatifu, jaa neno la Mungu, omba kwa bidii, utaona upako, utaona neema ya Mungu, utaona utukufu wa Mungu, hata utafurahia. Sema amen wewe. Kwa neno uvivu unatoka, kwa neno moyo umekaa sawa, kwa neno pepo zinatoka, kwa neno kansa zinatoka, kwa neno watu wanainuka uchumi, kwa neno watu wanastawi, kwa neno wanakuwa na afya, kwa neno watu wanakuwa shindi, kwa neno tunasonga juu, tunasonga mbele kwa mbele, tunapiga hatua kwa neno, hatua vile vile kwa neno, tunakuwa kubwa kwa neno, tunashinda zaidi ya kushinda. Ndio maana kufundisha, jaa neno la Mungu ndani yako, litaumba upya moyo wako, litaumba amani, litaumba furaha, litaumba uzima, litafungua njia, litafanya mlango pasipo na mlango. Jaa neno la Bwana lijae ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.